Karibu tena mtazamaji ya Hoja hii, ikiwa ni Sauti ya Mwananchi. Tunaangazia mwaka mmoja tangu uchaguzi. Najua sasa hivi kila mmoja alikuwa akiteta, oh, matokeo ya kura yanacheleweshwa kule Bomas, tunataka kujua rais ni nani. Wengine walikuwa wakisherehekea, wengine walikuwa wakilia, kuna walioenda mahakamani kwenda kupinga matokeo ya kura hasa ya ubunge. Nadhani tulipata matokeo mapema. Nikutambulishe tena kwa wageni wetu. Kando yangu upande wa kushoto ni John Mark Ababu ambaye ni kiongozi wa vijana. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi.
Karibu.
Tunataka kujua vijana vile vile kama wanahisi kuwa wamewakilishwa ifaavyo. Vile vile upande wangu wa kulia tuko naye Wanja Maina ambaye ni kiongozi wa vijana na vile vile katika kikao hiki anawakilisha watu walio na ulemavu. Asante sana kwa kuwa nasi katika studio zetu.
Nashukuru. Nashukuru Zubeida.
Tutaangazia vile vile kama wanawake, vijana mnahisi ama watu walio na ulemavu kama mnahisi kwamba mmewakilishwa namna inavyostahili.
Yes.
Na vile vile tuko naye Maxwell Magawi ambaye ni mtetezi wa haki za kibinadamu. Asante sana kwa kuwa katika studio zetu hii leo. Kwanza nianze nawe Maina, Wanja, umeridhika?
Yeah.
Ukiangalia hiyo siku ulipoingia kwenye foleni, ulikuwa unalenga kumchagua kiongozi wa aina gani?
Yeah. Yeah. Asante sana Zubeida na nawasalimu watazamaji wetu wote wa KTN. Mimi kwangu sijaridhika kabisa na nitajihusisha na maneno ambayo nimesikia na mwananchi mmoja pale, nasikia amejiita Mwangi. Akasema viongozi ambao waliopo sasa wanaongea mambo ya viongozi ambao walitoka vitini. Na wakati alikuwa anaongea nikasema kweli huyo mzee ameongea maoni ambayo inalingana na yangu, kwa sababu kuna siku moja Wakenya walifurahishwa na mheshimiwa mmoja alikosea methali akasema yaliyondwele sipite, sijui alisema yaliyopita si ndwele ama ndo alikosea gani.
Yes.
Lakini tumekuwa na wakati mgumu sana kama Wakenya, kama wamama, kama wa vijana.
Wewe binafsi hiyo siku ulipokuwa ukienda kupiga kura, kiongozi wa aina gani alikuwa kwenye akili yako?
Yeah. Kiongozi aliyekuwa kwa akili yangu alikuwa kiongozi ambaye kwanza ataheshimu katiba, kwa sababu maendeleo yoyote inaanzanga kwa kuheshimu sheria. Kiongozi ambaye atahakikisha kwamba maisha ya kina wamama ni rahisi kidogo. Kiongozi ambaye atafanya bei ya vyakula ikuwe affordable, hata sio kwangu tu, bali kwa mtu wa chini, especially kwa sababu nimefanya kazi na communities. Kiongozi ambaye atafanya health, afya ikuwe bei rahisi kama haitakuwa bure, na kiongozi ambaye atasaidia vijana ambao ni wengi sana Kenya, karibu 60% maisha yao ikuwe rahisi. Lakini kwa sasa ukiangalia kama vijana kwenda chuoni imekuwa ngumu. School fees yangu mwenyewe imepanda kutoka 85,000 hadi 150,000. Tumeona hata wale ambao wanaingia vyuoni kuna hata possibility kwamba hawataingia. Kina mama kulikuwa na ahadi mingi mingi kama kupewa free diapers, lakini acha tukitoka kwa diapers kulikuwa na ahadi ya health, na kwa sasa health imekuwa ngumu.
Naam.
Na mwishoni kabisa kuna kitu ambayo imekuwa ikitushirikisha, imeshikanisha Wakenya wengi, wamekuwa wakivaa uniform inaitwa sufuria. Na hiyo sufuria imekuwa imependwa kutoka, tunasema kutoka Lungalunga hadi Langalanga, kutoka Kangemi hadi kwetu Kangema, watu wamevaa tu sufuria kuonesha kwamba Wakenyans wanaongelea kuhusu cost of living, cost ya vyakula, cost ya school fees, cost tu ya kuishi na kufurahi kama Wakenya.
Naam. Naam, na tutarudi tuzamie zaidi. Nije kwako Ababu, wewe binafsi ulipoenda kupiga kura, na hatuzungumzi tu kuhusu rais na naibu wake au serikali, tunazungumza hadi MCA ambayo uliyemchagua, mbunge, mwakilishi wa kike, mwakilishi wa wadi ndiye MCA, gavana, seneta, wale viongozi wote uliowachagua, ulikuwa unalenga kuchagua kiongozi wa aina gani? Na yule ambaye uliyemchagua, kura ikiandaliwa tena kesho, utampigia kura?
Tampigia kwa sababu tunapoongea saa hii wale viongozi wengi ambayo tuliwapigia kura, tukianzia katika ule mwakilishi wa ward ambaye anaitwa MCA, juzi tu ndio bajeti imesomwa, hawajakuwa na bajeti. So mimi siwezi sema kama wamenifeili ama hawajafanya kitu, kwa sababu ni juzi tu wamepitisha nini ile bajeti yao. Mtu ambaye anaweza mweka at least kwa ratili ni ule ambaye anaitwa MP, ambaye at least kazi yake Ni kulegislate, yani ile kuweka ile tunaweka sheria. So ule naweza msema kwa sema kweli, kazi yake si kuongoja tu budget kupitishwa na kufanya maendeleo, bali kazi yake ni kuweka ile legislation. So mimi naweza sema MP yangu pengine amenifail kwa sababu sijaona ile robust debate, kwa sababu tumekuwa na mambo mengi ambayo imekuwa ikiendelea katika nchi. Sijamuona akijitokeza vile kuniakilisha venye nilikuwa natarajia.
Na Maxwell, wewe binafsi umeridhika na viongozi uliowapigia kura kwenye uchaguzi uliopita? Wamekuwakilisha namna ambavyo inastahili? Kwa sababu kuna orodha ya wale wabunge wameorodheshwa na kwenye hiyo ripoti ya Mzalendo, wale ambao wameperform vizuri, wale wame underperform, kaunti ambazo hazijawakilishwa vilivyo. Wewe binafsi kwa maoni yako kama mpiga kura, umeridhika? Unaona kwamba kura yako ilienda waste ama imetumika vile ambavyo ulitarajia?
Nashukuru sana Zubeida. Kwanza, suala la mwananchi kuridhika na kiongozi wake ni suala ambalo lazima liangaliwe katika muktadha pana wa tamaduni zetu za kisiasa. We look at it within our broader political culture. Na hali ilivyo ni kweli hali inakinzana na matarajio ya wengi, hivi kusema utendakazi wa viongozi, lakini shida ni kwamba tunashtuka kwa sababu ukiangalia historia yetu ama tamaduni zetu za kisiasa kama nchi, yale mambo ama vile vigezo ambavyo wananchi wamekuwa wakivitumia kuteua viongozi wao vimekuwa ni vile ambavyo kwa mtu na akili zake timamu akivitasdisi kwa umakini, hatufai kushtuka sana kwamba tuko hapa baada ya mwaka mmoja, na kusema tu kweli tutakuwa hapa baada ya miaka 5. Manake tamaduni zetu zimekuwa ni zile za ahadi zisizo na mipaka. I mean, wanasiasa wana zile uhuru wa kufanya ahadi, nitajenga barabara, nitawajengea ndege, nitafanya hivi, lakini mwananchi hajakuwa makini kuketi chini na kutasdisi zile ahadi zote mimi napewa na mwanasiasa huyu, ana zile competency ama qualifications za kuzideliver ama za kuzifanya. Na pia siasa zetu zimekuwa ni za kikabila, nasema fulani fulani kiongozi mbaya, lakini mbaya wetu, hivyo basi tumpe kiti. Baada ya miaka 2, miaka 5 ametukosea, lakini ni mbaya wetu, ametukosea, na inakuwa ni hivyo. Kitanda yetu tulikitengeneza, hivi sasa tunakilalia. Hatufai kushtuka sana. Na swala hili pia lazima liangaziwe tukiangalia swala kuu la itikadi za kisiasa. Kusema ukweli, miaka 60 baada ya uhuru hivi tunasema katika zile spaces zetu za siasa, za politics, hatujapatia sana uzito swala la itikadi, political ideology. Hivi tunawachagua viongozi kwa kuzingatia maswala mengine za kiajabu ajabu.
Naam.
Ana suti nzuri, gari yake ni kubwa, anaweza tokea sunroof huko juu azungumza na wananchi, lakini sasa ile qualification ama utendakazi wake, kusema wewe ni mwanasiasa kushoto ama kulia, you are leftist or a rightist, I mean, or a conservative politician, like we are not very clear na zile itikadi zetu kama wananchi kuzingatia huyu mwanasiasa.
Naam.
Ni kweli huyu amesomea uongozi na ana itikadi zake sawa, anaweza fanya utendakazi kulingana na zile itikadi ambazo anazungumzia, ama sisi tunawachagua tu vibarakala kwenda kufanya yale matakwa ya wakubwa wao ama viongozi wao wengine katika sekta ambazo sisi wenyewe hatuzioni.
Naam. Naam. Na wewe Wanja, nini ambacho kilikuelekeza katika kupiga kura? Kwa sababu orodha ya waliojitokeza kupigiwa kura, ili tuweze kujua endapo amefanya kazi vyema ama hakufanya kazi vyema, nini ambacho kilikuelekeza katika kumchagua yule kiongozi? Nini ambacho ulikuwa ukikipigia kura? Je, ni chama? Ni vile amesema kama gari kubwa, au ni pesa ambazo alizitoa kwa raia, ama nini ambacho haswa kilikuelekeza katika kumchagua yule kiongozi uliyempigia kura?
Asante sana. Umeuliza kama ni pesa. Kwa bahati mbaya sikumkutana na yeye aliyekuwa na pesa, sijui alikuwa akipatiana wapi. Hata hivyo, kwangu mimi nilikuwa kwanza kabisa nilikuwa nafurahishwa na sera. Kwa hivyo viongozi wote ambayo walisimama, waliongea, walikuwa nasimama mahali ambayo mimi ni mpiga kura wa Mathare, mimi nilikuwa nawasikiza. Kama kulikuwa na mkutano ambayo nilikuwa naitwa, mimi nilikuwa naenda kwa viongozi across the board. So ya kwanza ilikuwa tu kuwasikiza kama wanaelewa vitu zenye wanasema, kama wanaelewa issue za Kama Mathare, unajua Mathare ni constituency, hata kama iko Nairobi ni constituency yenye watu wengi ni watu wa chini. Kwa hivyo nilikuwa pia niko interested kuchagua viongozi ambao ni wachangamfu, yani youngish. Kwa hivyo pia nilikuwa naangalia viongozi ambao ni vijana kwa sababu walikuwa na ideas mpya mpya mzuri mzuri. Kina mama pia nilikuwa nawasikiza. Hata hivyo kwenye ikikuja ni issue ya country, nilikuwa jaribu kuangalia kiongozi ambaye lugha yake ni ya kuleta watu pamoja, lugha yake ni ya sio kugawanisha, sio kukaa kama kuna chuki ya nikiingia nitadhulumu ambao walinitesa kitambo, nikiingia nitaleta watu pamoja. Nilikuwa naangalia kiongozi ambaye ako na historia ya kutetea Wakenya, ako na historia ya kusukuma mambo ambayo imekuwa ikituleta pamoja, multipartyism, historia ya activism, historia ya kukataa uongozi wa dhulma, kwa sababu nilikuwa nasema kama huyu mtu siku za nyuma amekuwa akitetea watu wa chini, kama huyu mtu amekuwa akitetea kama katiba, huyo ni mtu mwenye anaongea lugha yenye mimi naelewa. Hizo ndio vitu tu nilikuwa naangalia, na sana sana hata yule kiongozi mwenye alikuwa anahakikisha ameitana, huyo pia nilikuwa nampenda kwa sababu amefanya juhudi ya kuleta watu kwa town hall wamsikize. So hizo ndio swala zenye mimi nilikuwa naangalia niki.
Na Ababu, wewe binafsi ukitazama hasa upande wa vijana, kwa sababu vijana ndio wanakuwa wengi. Ukiangalia mikutano ya kisiasa vijana ndio wako wengi. Wale ambao walikuwa wanajitokeza pakubwa, wale waliokuwa wakilengwa sana sana ni vijana katika kampeni hizi, hata kule mashinani katika vile viti ambavyo vilikuwa vikiwaniwa. Lakini kweli mahali ambapo tumefikia, umesikiza kile ambacho Maxwell amesema na vile vile Wanja, kuna tofauti ya sera na vile vitu vingine ambavyo Wakenya mara nyingi hujipata wamevipigia kura, kabila, chama au mtu binafsi. Unadhani kwenye uchaguzi uliopita Wakenya walipigia kura sera, au hali ambayo tuko kwayo sasa hivi inadhihirisha kweli waliopigiwa kura ni wale waliouza sera au ni wale waliopigiwa kura kwa sababu ya itikadi ambazo zimekuwepo tangu jadi?
Upande wangu asilimia chache sana ambayo ilipiga kura kwa sababu ya sera. Asilimia mingi ambayo ndio walikuwa majority hawakupiga juu ya sera, walipiga nani mkubwa kwa jamii yangu ananielekeza. Mwingine alipiga kwa sababu pengine Zubeda ako pale, Zubeda anamjua, akisema left ni left. So na hiyo ndio inaharibu siasa yetu. Majority ambayo wale ambayo wako well informed, mtu ambaye anaweza sema hii sera ninaposoma hii manifesto sione kama inatuelekeza vizuri, au ndio waamki kupiga kura. Wale ambao sasa hawaelewi, ambayo wataona hii ni mbaya na hii ni mzuri, wale ndio wale ambao wanajaza marali na hao ndio wanaenda kupiga kura. So ni jukumu pia Wakenya tuache kuwa kwamba tunalalamika viongozi wanapochaguliwa tunasema huyu ni kiongozi mbaya, lakini wewe umechukua jukumu gani? Ile ambayo kwenda pale ground kufanya kitu ambayo inaitwa kama civic education. Unaeleza kwamba mimi kwa upande wangu mimi niko well informed, naona huyu kiongozi anachoongea ni kitu ambayo haiko practical, haiwezekani. Lakini wewe kazi yako ni kuingia social media, kupost mambo, alafu unataka unapochaguliwa kiongozi akufanyie mambo matakwa ambayo unataka.
Wewe binafsi nikuulize swali ambalo nimeliuliza Wanja, wewe ulipigia kura nini kwenye uchaguzi uliopita? Na kiongozi ambaye ulimpigia kura uliweza kubainisha iwapo kweli alikuwa ni ahadi za uongo mwaka mmoja baadaye, ahadi alizozitoa kweli amezitimiza na kwa asilimia gani? Kabla nije kwako Maxwell.
Kwa kweli mimi nilikuwa mmoja wa wale ambao nilikuwa well informed na nilisiregret hata kidogo kwa wale ambao niliwapigia kura. Kwa wale ambao niliwapigia kura ninaona kazi wanaifanya vizuri.
Maxwell, unadhani ilikuwa ni jukumu la nani kuwaelekeza Wakenya? Kwa sababu mara nyingi umetaja mara si mara kwamba baadhi wanaelekezwa na mambo mengine ambayo si yale ambayo yatawafaidi. Mwaka mmoja baadaye unapotazama, hasa wale ambao mlipiga nao kura ama wewe binafsi, waliweza kutofautisha ahadi za uongo na ahadi za kweli, hivi kwamba wanapowaweka kwenye mizani wale viongozi mwaka mmoja baadaye, wanaweza kuwa na vile vipimo na kuweza kudai uwajibikaji kutoka kwa viongozi waliowachagua?
Nikianzia Jerry Rawlings, mmojawapo wa rais mstaafu wa Ghana, katika mmojawapo wa mazungumzo yake asema, tubuni serikali na tamaduni zetu za kisiasa kiasi cha kwamba hata iwe ni shetani amepewa nafasi ya kuongoza, Hawezi akawadhuru ama kuwadhulumu anaoongoza. Hivyo ni kusema kwamba ni kweli shida inaweza kuwa ni kwa mwananchi kuchagua viongozi wasiofaa, lakini swali la msingi ni kwamba hao wana uwezo wa kutofautisha kati ya kiongozi anayefaa na yule hafai. So hivyo tunasema it's a question of political capacity ya wananchi kutofautisha kati ya kiongozi ambaye anatu sarakasi zake na yule ambaye anaelewa maswala ya uongozi na ana uwezo wa kuelekeza sehemu fulani, na kuweka mwananchi katika hali ama ile level ya kutasdisi na kukurunzi kiongozi ili kwamba aweze kujua huyu kiongozi anafaa na huyu hafai. Lazima iwe ni mambo ambalo tunasema imekuwa ni deliberate political program. Hivi ni kumaanisha kwamba mwananchi lazima akuwe capacity enhanced kwa afike ile kiwango cha kwamba ana ile political consciousness ya kuengage the political system of the day. Na hivyo nasema siasa ni kama gari. Upewe gari mzuri leo kama Range Rover ama Benz ama gari lolote ile unataka. Kama hauna ujuzi wa kuendesha gari, kama hauna ujuzi wa kujua kama gari mafuta imeisha ama kuna shida fulani fulani, basi gari yenyewe itakusaidia. Na kama utakuwa umekaa hivyo sasa umezuzuka hivyo, basi yule mwenye anajua kuendesha gari na anaelewa gari ana nafasi kubwa sana ya kuja kukuadaa na kufanya mambo yake, hata labda kuuza gari ama kufanya hivyo. So hivyo kutumia muktadha huu ama kutumia mfano huu kujaribu kusaidia wananchi kuelewa hali ilivyo kwa sasa. Hivi tumehusishwa katika masuala ya siasa na kuchagua viongozi, lakini wengi wao wananchi hawaelewi siasa za demokrasia zinaendeshwa vipi, na hivyo wanakuwa very vulnerable kulaghaiwa na viongozi wenza na viongozi ambao ama tuseme wale wakora ambao wanawateua. So kwa wananchi ni shida ya kuelewa, okay? Lakini kwa serikali tunaweza sema ni shida za structures. Katiba mpya imekuwa kipaumbele sana kuleta mabadiliko na kufanya mambo yawe bora zaidi katika sekta ya uongozi, lakini bado kuna upungufu fulani, tena upungufu pakubwa sana, mambo na implementation, kwa sababu ukiangalia vigezo mbalimbali vya katiba utaona inaacha alama nyingi. Utasikia wanasema katika vigezo tofauti tofauti, nasema bunge ama parliament lazima iketi chini ipitishe mswada ikuwe na itengeneze zile sheria ambazo sasa zitaleta in life zile provisions za constitution. Kusema ukweli, parliament yetu imekuwa ni parliament ya vibarakala. Kwa hivyo imekuwa ni vigumu sana kuwa na ile tunasema objectivity ya kuketi chini na kupatia constitution maisha zaidi. Manake constitution ikipewa maisha na constitution ipewe nguvu, itakuwa ni vigumu sana viongozi ambao labda tofauti tabia zao ni za kiajabu ajabu ama wale wanakosa nidhamu uongozini ku misbehave ama kukosa nidhamu katika public. Na hivyo kumalizia, nasema ni kwamba it's a question of political health. Our political health as a country is wanting, na ni ukosefu wa afya ya kisiasa kati ya, I mean, kwa upande moja mwananchi ajelewa vizuri jinsi ya kuengage the polity of the day, na pia kwa upande mwingine we have an unresponsive system that has been made by design to be non-responsive.
Na Wanja, unadhani Wakenya wameweza kujifunza lolote kutokana na uchaguzi ambao tuliushiriki mwaka jana? Na nitakutambulisha tena kwa yule ambaye ulisema kwamba alikuridhisha awali, aliyezungumza na kusema kwamba baadhi ya wale ambao tuko nao ni wanasiasa na wala si viongozi. Mwananchi anapopiga kura, je, ameelewa jukumu lake? Kama wewe binafsi unajua jukumu lako ni gani katika kuchagua viongozi ambao watakuhudumia na watakaotimiza ahadi ambazo wanazitoa na sio kuwapigia kura wanasiasa? Kwa sababu kuna wale ambao wanakuwa na zile mbwembe, ni machachari na kadhalika, lakini je, hilo linadhihirisha uongozi? Na je, kweli Wakenya wamejua namna ya kudai uwajibikaji hivi kwamba tusiwe tunaketi tunasema aha, ngoja tutawatoa after 5 years. Ni lazima uketi miaka 5 usubiri kuona kwamba hawa viongozi wamekosa kukutumikia ukawatoa. Je, kweli Wakenya wameelewa nafasi yao ni gani katika kudai uwajibikaji bora kutoka kwa hawa viongozi?
Wakenya, mimi nadhani kulingana na vile nimeona tangu Agosti mwezi mwaka 22 na sasa ni kama Kenyans wamechangamka na wakakuwa wajanja sana, na wale watu ambao wamechangia kuwasomesha na kuwajulisha maneno, naweza sema hata media wamechangia. Unajua wakati ambayo umeniuliza Agosti 22 nilikuwa wapi? Hiyo wakati nakumbuka zile messages nilikuwa napata wa Kenyans tukiambiwa twende tukapige kura walikuwa wanasema mapema ndio best. Lakini sasa tukifika Agosti 2023 Wakenya wanasema kimeturamba. Sasa kutoka hiyo space ya kutoka mapema ndio best hadi kimeturamba, kuna mambo mengi sana imefanyika. Kwa mfano, kwa historia ya Kenya hakujawahi kuwa na Finance Act, Finance Bill ambayo imepelekwa kotini na hata jaji mwenyewe akasema kwa mdomo yake, nikiitikia hii Finance Act ipelekewe Wakenya itawaumiza kabisa kuliko vile itaumiza wanasiasa wakirudi kwa meza waiangalie mara mbili. Kenyans pia wakati huo huo walikuwa wanatoa sauti zao hata kwa media na kwa watu wa kufanya research, na jambo na kati ya mambo ambayo walisema ni kwamba sisi kama watu 90% hatutaki hii finance bill. So najaribu kusema nini? Wakenya kwanza wamejua kuambia viongozi wao hapa unatukosea. Ni jana jana tu niliona kijana youth huko Uasin Gishu ambao viongozi wa huko walikuwa wapeleke kusoma huko ughaibuni. Huyo kijana youth alisimama na akasema mimi nasimama kama mtu wa huku na nimekasirika, na akaelezea matakwa yake, na Wakenya wamefurahi sana kwa huyo msichana. Kwa hivyo kutoka wakati, unajua tunaambiwa majuto ni mjukuu, kutoka wakati walisema mapema ndio best tumekuramba, Kenyans wamejua ku hold leaders wao to account, wamejua kuuliza mheshimiwa wao, tulikupeleka huko bunge kurepresent sauti yetu ya kukataa Finance Act ama sauti ya the executive. Wakenya wamejua kujiulizia. Kwa mfano wakina mama kulikuwa na ahadi kama kuambiwa kama serikali iliyopo, kati ya ahadi zao walikuwa wamesema kila msichana ambaye ataenda shuleni atapewa sanitary towels. Sasa Wakenyans wamekuwa wakiuliza, lakini si ulituambia? So sasa viongozi ambao wapo sasa, Kenyans wanauliza maswali lakini pia wanaangalia manifesto.
Naam.
Na ile kitu imenihuzunisha Zubeida ni vile umetuambia zile kaunti ambayo viongozi wamefanya vibaya sana, kama umetaja, yani zile kaunti ambayo ziko chini, umetaja Tharaka Nithi, umetaja Samburu. Nikajiuliza zile kaunti ambazo zenyewe hali ya wasichana na wanadada ziko chini kama Tharaka Nithi ambayo naijua sana, Samburu, ukisikia pia viongozi wao ni wale pia hata hawachangii sana na hayuko active na representation, unashindwa si maisha ya hawa wanadada na wa vijana itaendelea kuwa mbaya zaidi na already iko mbaya zaidi.
Naam.
So Wakenyans wamejua kujitetea. Pia social media imechangia kwa sababu ambao hawana mfano nguvu ya kupata nafasi ya kuja kama hapa kwa Zubeida, wanaenda TikTok na Facebook wanaendelea kuteta.
Wana. Hebu tupokee simu kutoka kwa Munene akiwa Embu. Munene, hujambo? Wewe binafsi umeridhika kufikia sasa na viongozi uliowachagua?
Mimi nimeridhika 100 kwa 100
Naam. Kwa nini?
kwa sababu mimi ile serikali yenye nilikuwa nataka kuchagua haikupata kitu yenye tulichaguliwa na wenye wananchi wenye walijifanya wajeuri. Mi naona inaendelea vizuri, kwa sababu hata huko ikifika 300 ama 400 hiyo serikali na mwenye hakuipigia kama mimi, si tutanunua leseni.
Naam.
Kitu ingine, wananchi wa Kenya walijifanya wanajua sana kuliko wale viongozi wenye wako pale juu,
Naam.
wakajifanya wao wanaweza kujitetea wenyewe. Sasa hata unga ikipanda ama mafuta wajitetea wenyewe, achane na Mheshimiwa Rais kuwatetea.
Naam. Asante sana Munene ukiwa Embu. Asante kwa kufuatilia na kwa kuchangia katika kipindi hiki. Tuko naye Hassan akiwa Garissa. Asante sana Hassan kwa kutazama. Mchango wako ni upi? Wewe binafsi umeridhika au iwapo haujaridhika ungependa kiongozi wako arekebishe wapi au viongozi uliowachagua warekebishe nini?
Kwanza ujambo Zubeida.
Si jambo.
Mimi naitwa Saroba calling from Garissa.
Naam.
Jambo la kwanza, wacha nitoe maoni kama mtu mmoja. Mimi ningependa niseme hivi.
Naam.
Mwaka ya kwanza wa Kenya ni ya majuto. Unasikia? Zote tulizopewa wakati ya uchaguzi imekuwa ni ya majuto.
Naam.
Kwa sababu Wakenya wakati wa uchaguzi ile hali zote walikuwa wanafikiria baada tu uchaguzi mambo yatakuwa ni mzuri. Nikimalizia, hali iliyoko sasa Wakenya ile kitu inaweza kufurahia ambaye inawaangamiza ni bila ambaye wamepewa.
Naam.
Unaona sasa Wakenya mizigo bado hii juu na wakaongezewa mizigo nyingine. Ushauri ambaye ningependa kutoka kwa walioko mamlakani saa hizi, ningependa niseme hivi, awache kuendelea kwa kufanya kampeni kila wakati ya mkutano, wajaribu kuangalia zaidi ya wa maisha ya Kenya, watainua Wakenya namna gani, kwa sababu maisha iliyoko saa hizi Wakenya inaendelea kuzoroteka.
Naam.
Mkutano yote wakisimama ni siasa, siasa bado inabaki karibu mwaka 1000 na mia ngapi inabaki, tuna 1400 ndio inabaki kwenye uchaguzi. So wachane na hayo mambo yote ambayo wanasimama kutunga wao, tutafanya hivi, wajaribu kuboresha maisha wa Kenya walioko sasa hivi. Hayo ndio maoni yangu dadangu.
Asante. Asante sana Hassan. Wasalimu sana wenyeji wa Garissa. Asante sana kwa kufuatilia kipindi hiki. Vile vile Beki anayo maoni kutoka kwa watazamaji wetu wanaotufikia kupitia mitandaoni. Beki, wanasemaje?
Asante sana Zubeda. Kuna moja kwenye jumbe fupi anasema Halima Shafat kutoka Malindi anasema Rais Ruto ana mipango mizuri, but kitambo tuifikie, kabla tuifikie faida yake, uchumi wenyewe uko juu. Wakenya afya yao ya akili itaweza kuathirika, manake uchumi uko juu na isitoshe awamu yake itakuwa imeisha. Huyo ni Halima Shafat kutoka pale Malindi. Mwingine anasema Wakenya kimeturamba kwa kweli, mwaka huu mmoja ilikuwa kura yangu mateso kwangu. Hawajajumuika bado, ahadi zao tumejua ni maneno wala sio matendo. Huyo ni mtazamaji mmoja anaitwa Karisa Kazungu kutoka Magarini. Mwingine anasema wenye kuchaguliwa Kitui County hakuna kazi yoyote wamefanya. Barabara ni mbovu sehemu nyingi za kaunti hii. Daraja la Enziu River huko Mwingi iliyowaua watu wengi bado iko vile vile. We should never again kuchagua watu wa aina hii. Anaitwa Mbono kutoka pale Machakos. Mwingine anasema Zubeda na Rebecca, mimi nimeridhika kabisa. Kwanza kwa rais na naibu wake wamesema na kutenda. Gavana, woman rep na MCA wamejaribu. Mbunge tu ndio naona anaregarega. Anaitwa John kutoka Laikipia East. Mwingine anasema kwa vijana, kwa majina ni Kevo, viongozi wa Migori County hawajafanya kazi kabisa tena sana na hawafanyi kazi. Anaitwa Kevo kutoka kule Migori, kaunti ya Migori. Mwingine anasema nilichagua Rais Ruto kwa sababu ya mbolea na gas. Sijui kama ameridhika, hajatuambia bado. Mwingine anaitwa James kutoka Vihiga anasema rais hadi MCA ni bora kabisa. Hiyo anaitwa James Vihiga, kwa hivyo kumaanisha ameridhika. Mwingine hapa anasema naitwa Nancy kutoka Ngariama South. Wote sijaona wakitufanyia kazi kwa sababu kwetu hakuna stima wala maji na sijawaona huku. Huyu anaitwa Nancy anatoka Ol Kalou constituency kule Nyandarua. Zubeda.
Shukran sana Beki. Naona wengi wanachangia sana mitandaoni. Tutakuwa tukisoma jumbe zao tutakaporudi kutoka mapumzikoni. Vile vile tutapokea simu zaidi na kusikia mchango kutoka kwa wapiga kura walio hapa studioni. Leo tuliamua tunataka wapiga kura wenyewe, hatutaki viongozi. Tunataka kusikia kama ahadi zile zilitolewa zimeweza kutimizwa na ni vipi tunaweza kupima kule kutimizwa kwa hizo ahadi. Tutakuwa tukirudi muda usiokuwa mrefu na kusihi usiende mbali.